Kinachoendelea na tuja kusikia ukizungumza chifu bwana.
Ndio.
Mashabiki tunaona jana waliweza kutoa press, lakini pia klabu pia waliweza kutoa taarifa kwa umma wakikemea mambo mbalimbali ambayo yalitokea. Nataka sasa tupate tamko lako sasa. Chief kama chief, nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba hasa kwa ukomavu wako na kwa uzoefu wako, hii yote shida ni nini? Au kuna wengi wanasema huyu kamtuma huyu, kwa mfano Ally Kamwe aliweza kuposti kwamba kuna sijui kuna mtu ambaye ni mzabuni wa jezi upande wa mwenyekiti wa klabu, lakini upande wa mwenyekiti wa bodi kama kuna sigana hivi. Kwa uzoefu wako na utaalamu wako na kwa hekima yako, shida iko wapi na kilichotokea jana?
Mimi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao ninafikiri sio wakati mwingine vizuri kujizungumzia, lakini wakati mwingine kwa nijizungumzie.
Ndio.
Yeah.
Ni mtu ambaye niliyaona haya muda mrefu sana, na kuna kipindi nilifika hatua nikaingia kwenye conflict na baadhi ya watu ambao wao wakiamini ndio wanaipenda timu kuliko watu wengine duniani, wakaona pengine kama ndio ninawavuruga.
Kabisa. Ndio.
Kumbe mimi ndio nilikuwa ninawasanua. Ukifuata miaka miwili mitatu huko nyuma, nimepiga sana kelele, nimezungumza sana, lakini nilikuwa nazungumza kitu ambacho nilikuwa ninakijua kwamba itafika siku kitakuja kulipuka.
Yeah.
Nilizungumza sana, ndio mchambuzi pekee ambaye nilishikilia bango hili jambo mapema.
Yeah.
Hao wengine watakuja tu kupalilia na nini, wanafuata upepo. Mimi siangaliagi upepo.
Anapata upepo. Ndio.
Yeah.
Niliona kwa sababu ujue wakati mwingine take ample time kusoma vitu. Mimi waga napata nafasi ya kupitia sheria za BMT, kanuni zake, wizara, policies za sera za michezo, mambo ya yani uwekezaji, FCC ni nini.
Yeah.
Ninapenda kujifunza vitu vipya mara nyingi sana. Yaani sitoki tu nikawa nazungumza tu, hapana. Mimi waga nafanya research, wakati mwingine nazungumza kitu ambacho nimekipitia, pata uelewa. Kama ni jambo la kisheria, uta consult watu wa kisheria, utasikia wataalamu wanapokuambia na unaongezea na uwezo wako, unaendelea.
Ndio.
Nimekuwa niko na hiyo tabia. Utaratibu tu wa Simba ulivyofanyika tu haukuwa sawa. Yaani ile mchakato mzima ambao ulikuwa umeanza ule wa uwekezaji toka ulivyoanza, ukija kwenye mchakato hata kuweza kufanya ile value, total value ya klabu haieleweki nani ambaye alifanya hiyo tathmini ni nani,
Yes.
Yeah.
alitumia vigezo gani, aliangalia labda ni asset zipi za Simba. Yaani jambo ambalo kama lilikuwa limekuja tu likafanyika, either palikuwa pana backup pale likuwepo, whether haifahamiki, ili jambo liende tu katika mazingira, lakini hawakuwa kwa well organized. Sababu walikuwa hapa katika hatua ya mabadiliko, lakini timu inavyoendeshwa huoni mabadiliko.
Yeah.
Yeah.
Unanielewa? Unasema upo kwenye mabadiliko, unakwenda kwenye transformation, bado una mwenyekiti, bado sio una kitu gani, hauna ile organization structure ya club imekaaje. Kwa hiyo niliyaona hayo. Kwa hiyo shida ilianzia kwenye katiba ya klabu ya Simba.
Yeah.
Unashangaa leo Mo anakaa, anamteua huyu, kesho anamtoa, uelewi, kesho kutwa anamweka huyu. So unashangaa mwenyekiti wa klabu hana nguvu, yeye ndo ana 51. Nilikuwa naongea sasa, inakuwaje wewe ndo mwenye timu? Kwa sababu maana ya hisa, mimi nikiwa na 51, mimi ndio ni majority shareholder, mimi ndio nina nguvu.
Yes.
Lakini unapozungumzia Simba au Yanga, nguvu yake ni wanachama. Kwa hiyo yeyote ambaye anahodhi wanachama, huyo ndio mwenye timu. Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi yote ya klabu hayapitishwi na board of directors, ni wanachama.
Yeah. Yes.
Ndio hata leo mkitaka kubadilisha katiba, sio kwa board of directors. Nyinyi mtakaa, wanachama watakuja, mnataka au hamtaki.
Yes.
Kwa hiyo huyu ambaye anamiliki hawa wanachama ni mtu mwenye nguvu na mwenye thamani kubwa kwenye klabu, kwa sababu ndo ana asilimia kubwa.
Kubwa.
Nilioji hilo, sipata majibu. Tukaja kuhoji hizi bilioni 20 ni pesa kelele, sawa zimetolewa, ziko wapi? Ikawa hakuna majibu. Zimewekwa, zijawekwa, hakuna majibu.
Majibu.
Na nikawa najaribu kuwaambia watu kitu very simple, kwamba you guys just listen. Unapozungumzia ile thamani ya klabu, ile bilioni 20, ile sio mali ya mwekezaji.
Ndio.
Na mpaka nikawa natolea huu mfano. Leo hii mimi, yani unaposema tunakwenda kufanya uwekezaji, sawa?
Yes.
Unamkuta hapa kijana wangu, unamkuta hapa, yuko hapa. Bana, nataka tuingie joint, tufanye biashara.
Biashara.
Sawa? Yeye ndo anamiliki hii studio. Na mimi nataka niingie niwekeze kwenye hii studio. Tuwe ni shares, tushirikiane pamoja kwenye hii studio. Nitakachofanya cha kwanza, yes ndo mmiliki wa share Katalambula wa studio, ataniambia mpaka nilikofikia hapa vitu vyote hivi nimetumia milioni 10 au milioni 20, 30, 40, 50 mimi kama peke yangu.
Ndio.
Hasa kwa sababu wewe unakuja, sawa? Mimi naomba milioni 20 nipe, from there ndo tuanze Mashirikiano.
Yes.
Kwa ile milioni 20 mimi hainihusu, nampa Atalambula hii hapo.
Ndio.
Yeye kama ataamua kwenda kununua nini, kwenda kucheza ngoma, kwenda kununua shamba, hiyo ni ya kwake.
Yeah.
Lakini baada ya pale ndio tumeingia makubaliano. Ni kama kwenye mambo ya kawaida, kwenye kuoa tunatoa mahari. Mahari ndio kithibitisho cha kwamba wewe umemchukua huyu mtu ni mke wako. Kwa hiyo wakiamua kwenda kugawana, unaweza kusema nimetoa milioni 10 hizo, lakini sasa itabidi nikae nazo mimi nianze kuwa baba mkwe hii hela itabidi mimi unaona hiyo ni ya kwao wao.
Sahihi. Yeah.
Unaona ni hela yao wao
Ndio.
Wow.
wako nayo pale. Sio unanielewa sijui.
Yes.
Kwa hiyo sasa hii hela ya Simba mbona hawajakabidhiwa? Sawa eh?
Ndio.
Mbona hawajakabidhiwa? Mbona hatujui imetumikaje? Nani anayo? Imetolewa lini? Bado tukawa tupati majibu.
Majibu.
Hakuna majibu. Nikaongea sana kwamba kwa nini? Mbona hakuna kinachoendelea hapa?
Endelea.
Lengo lilikuwa nini? Tayari kaanza kuona kuna udanganyifu. Lakini pia hao wanachama wanapokwenda kwenye mikutano, wao wanajua mwelekeo wa timu ni nini?
Yeah.
Hao wote ambao wanapiga kelele hawa waongo.
Mm.
Yaani mimi wote wa huku na huku wote ni waongo, na nao ndio wabaya wa klabu. Wote wawili, wote wawili. Ni watu ambao wamekaa kwa ajili ya maslahi. Watu wataniwia radhi, wengine hawaheshimu, sawa, lakini kwenye kweli ngoja niongee tu ukweli.
Ndio.
Hawa wote hawana nia njema na klabu.
Na klabu ya.
Wale ambao wanamtetea Mangungu, ambao wanamtetea Mo, waongo. Wapo pale kwa ajili ya maslahi. Ni watu ambao wanatumia ujinga wa watu wengine wao kupata vitu vyao.
Tu.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Wanatumia mambo yao yaani ili wapate vitu vingine, unaona? Kwa hiyo nikaanza kuhoji. Wakianza kwenda kwenye mikutano wanazungumza nini? Hamna. Fika pale tu na kuna mikutano ya ovyo tu, mara unaambiwa leo sijui Manzoki, mara Ibenge, kelele, tumemchukua huyu wanamaliza.
Yeah.
Wanatajiwa matumizi na mapato ya klabu tofauti, ina shoot budget hamna anayehoji.
Tu.
Yeah.
Unaelewa sijui mikataba hamna anayehoji. Maana paka haya, Mo anakuja anasema nimetoa bilioni kadhaa. Ulishakusikia kwa kiongozi yote amekuja ametoka hadharani kwenda kulalamika au kulalamika?
Hapana.
Maana yake si ni ukweli? Kwa leo wakituambia uongo wanapata hiyo reference watakuwa ni uongo. Hajibiwi Mo. Ikafika hatua Mo akafanya interview kubwa nafikiri na waandishi wakubwa wa Afrika si dunia kwamba katika kitu ambacho nimenunua cha thamani kubwa katika maisha yangu ni klabu ya Simba.
Yes.
Hatukusikia wote.
Na tulisikia.
Umesikia?
Nani alitoka kuongea lolote? Sio Mangungu na nani yoyote alitoka wa Simba. Hawa ambao wanatoka leo.
Mm.
Hata kutaka kujua tu kwamba tupate hizo basic za hii timu imenunuliwaje nani? Au wanachama timu wakati inauzwa wao walikuwa wapo hawapo? Walikuwepo.
Walikuwepo.
Imeuzwa haijauzwa? Haijauzwa. Kama haijauzwa amechukua hatua gani? Timu haijauzwa. Yeye anasema nunua. Umechukua hatua gani? Na ameongea public kwenye official interview kubwa.
Yeah. Yeah.
Hakuna hata mmoja ambaye alitoka kutaka hata kujua. Leo hii huo uchungu wa timu unaotoa wapi? Leo hii unageza kumwambia Mo kununua timu. Leo hii uwe ni Mangungu, uwe si nani, uwe ni si influencer, unapata pia nafasi. Akaja kusema Simba ninawadai madeni mengi sana. Sasa izungumza.
Yes.
Yeah.
Nani alizungumza?
Hakuna.
Kwa hiyo unachogundua mpaka saizi wote hawako sawa, wote ni somjo, wote wanaangalia maslahi yao, makundi yote mawili. Hakuna ambaye anaiangalia Simba hata mmoja kati ya wote wawili. So nitegemea kuona kwamba atoke mwenyekiti bwana, very sorry bwana, hapana.
Yes.
Kuna kauli imetoka jana tumesikia, tunapenda kufanya rectification. Ni utaratibu wa kawaida. Unapokuwa kiongozi, wewe ndio unatakiwa ujibu mambo ambayo hayana maswali ambayo hayana majibu.
Ana
Yeah.
Kuna mtu yuko Shinyanga, yuko wapi, anataka kujua, lakini kimya. Kwa hiyo kuna wakati hata watu wakisema Mangungu wakati mwingine kwamba atupishe, wakati mwingine nawaelewa kwa sababu sawa amekuwa kimya.
Mm.
Na ndio hoja watu wengi
Kuna hoja za msingi ambazo itakiwa yeye aweze kwa nini kuzungumza.
kuzijibu.
Sawa, kwa mambo mengine yeye pengine watu wanamsingizia. Hasa tutajuaje kama wanakusingizia?
Sahihi.
Haya, pengine ushirikishwi. Sisi tutajuaje? Umetuambia? Toka tuambie kwa jamani, sikilizeni, mimi niko hapa. Kwa mujibu wa taratibu wetu tumekaa hivi. Mimi majukumu yangu ni 1 2 3 4 5.
Yeah.
Haya mengine sio ya kwangu. Anayesajili ni huyu. Kwa hiyo when it comes kwa sajili, sio unahamisha burden, ndio uhalisia ili watu waelewe. Sio kila mtu ambaye anaelewa what's going sawa within your club. Ama wengine hawaelewi.
Kweli.
Wengine hiyo structure hawaelewi.
Yes.
Zile roles hazieleweki, haziko kwamba sehemu zimeandikwa kwamba pengine bodi ya majukumu haya, maana anajua waelekeze watu. Kwa hiyo hili jambo limefika hapa kutokana na pande zote mbili kuwa na maslahi binafsi na sio maslahi ya Simba. Na ndio maana sasa hawa unaona wanazungumza wafuatilie miezi minne nyuma, alafu sikia kauli zao, hawajui wanachokizungumza.
Yes. Yes.
Hawa ambao walikuwa wanaongea kwamba Mo atoke, wewe hujui kusikia kusema kwamba Mo ndio kila kitu, hujui kuwasikia? Si juzi tu walikuwa wanazungumza hapa.
Sana ndo.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wameelewa. Hawa ambao tukaa jana pale hawajui nini.
Wanasema walikuwa hawajui.
Sasa unakwenda kuongea kitu ambacho haukijui, maana yake wewe tayari una changamoto.
Sahihi.
Kama unaweza ukaenda kwenye media ukakubali kupewa mic kama hivi, ukazungumza vaga ambacho kijui, wewe yaani hautaki kuzungumza tena. Huna sifa ya kuzungumza tena. Asiyejua azungumzi brother. Si unaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo nafikiri imefika hatua wote wanapigania kula yao. Simba kama kitega uchumi. Na watakaoumia ni wale mashabiki ambao wanaipenda kweli klabu. Lakini hao wote ni wachumia tumbo. Na wengine nina mashaka kama kweli ni Simba. Wote wawili, yani wote mimi nakwambia wote wawili. Wanaomtetea kiongozi na ambao wanamtetea kiongozi.
Viongozi.
Nikaanza kufikiria mwenyewe pia nimekaa tu. Kuna kipindi walitoka watu wakaenda kwenye meza kwenye zile zile
Ndio?
Yeah.
hizo mabango wakazungumza kwamba Mangungu hafai, hatupishe. Wewe ukoona hizo nani ukoona?
Zisambaa sana.
Yes.
Uliona wameandika barua ya kukerwa na kusikitishwa na tukio la kumtukana mwenyekiti?
Hapana.
Hapana.
Jana mbona wameenda kuzungumza kuhusu mwekezaji tena imetoka kauli. Si unanielewa?
Yeah.
Jana imetoka kauli kwamba klabu inasikitika nini na watu watachukuliwa hatua.
Ndio?
Ile statement za kwanza za kuhusu Mangungu
Lakini labda jana ilikuwa ni kwa ukubwa huo. Jana ilikuwa labda kwa ukubwa.
ishafanyika nyingine zaidi ya hii brother ya kumkataa Mangungu. Fuatilia tu nyuma. Kwenye official kabisa ishafanyika. Sio moja sio mbili. Hawa wajita ambao influencer hawa ambao migongoni wanakaa vile wanauharibu mpira hawa. Ya walitoka wakazungumza. Mpaka wakaanza kumchambua, mpaka tukasema kwamba mpaka tutaandamana aondoke. Kwanza ni Yanga. Sio nini? Nani alitoka akakemea hata kwa barua? Nataka nikwambie ni kwamba issue ni kwamba ili bomu walitengeneza pande zote mbili, imefika hatua wameshindwa kukubaliana, nafika hatua kila mtu anaanza kutoa panga juu. Kwa hiyo itakayoathirika ni klabu. Lakini ukienda kwenye details wote wanajua walichokifanya.
Sio bahati mbaya.
Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya.
Sawa, bwana Chifu ameweza kutoa ufafanuzi wa kina sana kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema kwamba wanajua wanachokifanya, sio kwa bahati mbaya, na ameona kama kuna double standard hivi kwa upande wa mwenyekiti, lakini kwa upande wa mwenyekiti alisha kushambuliwa huko nyuma, mambo yakawa yamenyamazishwa, lakini baadaye mwekezaji anakuja kushambuliwa, taarifa kwa upande wa klabu zinatoka. Bwana, naitwa Nalinga Mfaume, muda wote ulikuwa nami. Alikuwepo Katalambula hapa, lakini pia Chifu Nzubani kama Zumfelo aliweza kuungana nasi baadaye. Tumeweza kuangazia kwa kina sana. Bwana, usikose baadaye kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Mwendo Kasi, tutakuwa tunajadili taarifa zingine pia za kimichezo. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Nalinga Mfaume.